Tumalizie na hizi somo la hii samba ambayo tulisema kwamba kete nzuri inasumbua ni hii. Hii ni kete ambayo inasumbua sana. Hii ni kete ambayo inasumbua kweli kweli, hiyo inasumbua sana, ambayo huyu akiistua huku unaweka hii, akicheza hii unaingiza ndani, akicheza hii unastua, akienda hapo unakata tu, unakula unakula, akikaba hapo unashika juu, akisema ashike huku imeisha hii, unatema hapa, unakula, unajiacha, unakula, unapiga hapa, unakula ya nyuma, akila unakula hizi tatu, goli. Hii imeisha kirahisi. Kwa hiyo kosa amefanya kushika hapa la kwanza, lakini mpaka hapa ni ngumu, sababu hataki kushika hii. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya hapa ni kushika huku, akishika hii unashika huku, anapiga unastua tu. Akisema apige hizi, unakula hizi mbili, anakula mbili, unakula mbili zingine, akiingia huku unakula, unakula hapa, kete chungu zina boli imeisha. Hatua ya mwanzo unachukua hii unaweka hapa, unazipanga hizi kete zako mpaka goli. Huku siarudi, huku kuna mtego. Na kusema ame, unahamia wewe mstari kwa bora lake inakuwa lina utata. Tukirudi mpaka hapa, akisema unganisha haina kitu hii, unajiacha tu hapa, hii goli jepesi. Kwa hiyo hii kwa anayecheza hivi unakuwa umefungwa. Kwa wanavyoweka hivi, wengine wanashika hii, unawekewa hii, alafu ukipanda unawekewa hii, ukiweka hapo unapigwa hapo, kila unakula. Ukisema ushike hii unapiga hapo, ukisema ushike hii anawekewa hii, ukisema ule hapa anakushikia hii, huku anakutengua hapa, anakupiga tatu goli. Umeona hapa anakutengua, anakupiga mbili. Hii nayo imeisha. Kwa mazingira yote ni kuna magoli. Mazingira yote kuna magoli. Hii ya huku tumesema, hii ya huku tumesema akienda hapa unaenda hapa, akienda hapa, akienda hii unastua. Mwingine anaweka hii, akiweka hiyo sasa, na step nyingi za kucheza. Unaweza ukacheza hii, akila hapo ule moja, akija huku mpige hizi mbili, au akicheza hii umpige mbili vile vile, alafu utoke na hii, utoke na hii hapa. Akicheza hii umshtue, akienda hapo umshikie hii. Pia unaweza kucheza ukamshambulia. Unaona, la utaki kubwa kuliko zote hapa kuziba na hii, akila unakula mbili, akila unakula, akila hapo unamwekea hii, akienda hapo anashika hii, hii inakuwa kubwa ni kwa sababu akienda hapo basi napenya tu mara kingi, akisema apige hapa, namfagia na yeye hapa, tayari mazingira yake yashakuwa magumu. Unaona, turudi mpaka hapa. Kwa hiyo mtu akikuwekea hii, unaweza kuwa hapa ni kumstua huku, lakini kustua huku goli, kustua hapa unaishi kote mazingira magumu. Kwa hiyo unachofanya ni kustua hapa, ambaye atapiga. Akipiga unachukua unaweka hapa. Kuna ambao wanaweka huku na wanaostua. Anayestua unamwekea hapa, anayestua unamwekea hapa, anakula unakula, anacheza hii unamwekea hii. Hii siwezi kucheza, nampiga hapa, hataki la huku namzungusha, kila hapo nakula hizi tatu, goli. Itakuwa mazingira ya goli. Hapa hawezi kuomba, unamchanganya kabisa. Akila huko unakula, akila huko unapiga hizi tatu, goli.
Wakati umemchanganya hata kila huku utakula hapa, akila hapa unapiga tatu, inakuwa goli vile vile. Kwa sasa unapocheza hii, huyu anatakiwa ashike hapa, na sasa huyu kacheza vizuri, unatakiwa mteme, upige ule hapa, naye anapiga hapa, unakula, unamtema hapa, anakula, unakula, anaenda hapa, ukienda unamwekea hii, anataka kikata hapa, unaenda, ukienda, unaenda, anaingia kingi kokote, hata huku unakata tu, anashika hapa, anaingia hapa. Kwa cha kufanya hapo unazuga tu, akiweka mtego hapo unaishia huko, akiweka kingi unabaki huku, akiweka hii ndo unarudi huku, akisema aweke hapo unaendelea kubaki huku, akisema atoe kingi unatupa hii, tayari uko center line hiyo sare. Hiyo ndo namna nzuri ya kucheza katika mchezo huu, namna nzuri ya kucheza katika mchezo huu. Turudi mpaka hapa ambapo tulisema kustua kuna nzuri, anapiga anapiga, unakula, anaweka hapo. Tuliangalia kustua, sasa tuangalie mtu anaenda huko, anaenda huko ndo anakuja hapa sasa. Akicheza hiyo unastua, kosa lake huko kujibu hapa, unamtema, unastua hii. Hii imeisha. Maana hata kichanganya hapo unakula hii tu, kila unakula hii, unatashia tena kuingia kati, ball imeisha. Ndio maana ukicheza hivi kwa mwingine hapa anajifanya anaweka hii, ukila anaweka hii. Sasa hapo unakuvizia mtego wa mwisho uombe akuchanganyie hapa, ukila aweke hii, ukila akupige tatu, apate sare. Sasa wewe akicheza hivyo usiombe hiyo, weka hapa, imeisha. Sababu akistua anaweka hapa, akisema apige hapa, unaweka hapa, akistua unaona stua hii, anakula, unaanza kula hii, bao limekwisha. Kwa nini bao limeisha? Limeisha kwa sababu wakati unamstua hapa alipokea, hakutakiwa kupokea, na kosa lake anatakiwa akate hapa. Akikata unaweka center hapa, naye hawezi, atakiwa kukata, kata pia goli unamwekea hapa, sababu akicheza hiyo unamwekea hapa, akicheza hiyo unamstua, akienda hapa unapiga, anakula, unakula hii, akienda hapa unampiga tu hizi mbili, bao limekwisha, kete chungu mzima. Lakini kumbuka usije ukajisahau hapa ukataka kwenda kingi, atakuzuia. Ukiendea atajiacha, itakuwa goli kwako. Utakula hapa, ataingia hapa, itakuwa goli kwako hii. Kwa hiyo kipengele ukikumbuke kwamba akifika hivi utaki kwenda na hii, atazuia. Unatakiwa uende na hii, ile akizuia usitue, na badala yake usishike hii vile vile. Usiende tamaa kushika hii ili uje kula mbili, hapana, atawahi kujiachia. Sasa hapa kosa alilofanya huyu ni kupiga mbele uweka hii, hataki kupiga mbele, anatakiwa ashike hii. Akishika hii wewe ndio upige wewe sasa, ambaye anaweza kaeka hii, ukija hapa akajiacha hizi akapiga hizi mbili sare vile vile. Ukienda hapa akaingia hapa ukamtupa tu, akaingia hapa, akitoa kingi ukamtupa tena, ukaomba hii. Hii inakuwa mazingira ya sare, lakini huyu sio lazima acheze, anaweza akacheza hii ukaeka hapa, akaeka hii ukaeka hii, akakurusha hapa, akakata hii. Usibabaike wale kwa hivi, tema hapa, piga hapa, na kila shika huko, tupa hii, utaweka hapa, utaenda hapa, utaenda hapa, na utatupa, utastua hapa hivi, anaye sare. Kwa ni baadhi ya step katika hii samba. Turudi mpaka hapa mwanzo tulipoanzia hapa ambako alikata akakula, kaeka hii, kaeka hii, kaeka hii, kaeka hii, kaeka hii. Sasa tumeangalia hii, tumeangalia hii, lakini tumebakisha hii. Naona tuimalizie kabisa hii ya hii ambayo ataweka hii, unaweka hii, akiweka hapo unamshika hapa. Huyu sare yake nyepesi anatakiwa apige hapa, ukistua apige tena huku, akila ule hapa, ukishika hapa apige hapa, hapo apige hapa, ale mbili hizi. Ukiweka hapo huyo asote, ukienda sote hii, ukienda hapa atupe hii, asogee hapa, hii atokienda ale hapa.
ili aweze kupenya. Ukienda tunaenda tuikete kwa njiani ataichukua. Hapo rudi hapa, akienda hapo, ukienda hapo, ukienda hapo, ukienda hapo, ukienda hapo, utapita peke yake ile utafunga. Kufanya hivi isitue tu, ila katikati, shika hapa, sare mchezo. Kwa mchezo unasogea hii ya katikati bila unatema hapa kupenya tayari sare. Na hivi akiweza kuvuka pia kuna kuvuka. Hii ya huyu anaweza kuvuka. Kuna vipengele vingi na mwenyewe unamstua hapa, akienda hapo unaeka hii, akipiga unakula unakula, unaweka hii, unapiga huku, unatema, unashika hapa, naye anatema. Kwa anayestua hapa, hii goli unamchanganyia hapa, kila hapo unamkinga tu, unakula tatu hizi, akila hapa unakula tatu zingine, ina kwa goli jepesi kabisa. Kosa lake hapa lafanya, anatakiwa ateme tena na hii na hii ndo wale. Yaani unaweka hapa, huyu anatakiwa ateme hii, ateme hii, alafu ndo wale hapa. Kwa hiyo anajiacha anakula huku, kila anakula, cheza hivi, anaenda hapa, anaenda hapa. Hata kiweka hii sare, kwa sababu si atapiga tu hapa, utajiwekea kivuli, baadaye unaingia. Na kile ni 5 kwa 5. Wengine wanacheza hivi, hiyo inaenda tu, alafu hapa ingia. Usiogope mtego wa kuua, kwa hiyo hawezi kukua, itabidi acheze hapa. Uweze kufanya hapa, toka na hii, ili akiingia mtupe hii kwanza. Hapa endelea kusaga hapa, utakuwa hamna mtego. Wewe hutamtega hata kutega. Ni baadhi ya vipengele vya mchezo huu. Sababu muda na